Simba waulize maswali magumu kwa management wao. Uwanja wao unajengwa lini? Wapi? Kuliko kuhoji hao waliojenga. Hivi vilabu vilipofikia, hata kama atatokea mtu anataka mkataba wa milele kuziongoza hizi timu, mashabiki na viongozi nishawashinda hawa. Acha waje watu ambao wanaweza kuleta maono tofauti ya mbele, ndio tuje kuangalia kwa. Kwa sababu kwa namna kama hii swala lilikuwa sasa hivi ni kuhoji. Sasa wakwetu unajengwa lini? Wapi na nani? Kuliko kuchepusha nguvu ya uwanja mwingine. Kwa sababu uwanja wa Yanga unaojadiliwa sasa hivi, uwanja wa Yanga ni kama Jizo Sound. Wanasubiria vifaa kutoka Uchina. Nafikiri watu hawaambii ukweli, hawawezi kusema ukweli. Ule uwanja unajengwa mapaa ya kisasa. Unajua uwanja wa kisasa sio matofali kama uwanja wa Jamhuri Morogoro. Uwanja wa Yanga unajengwa kama Jizo Sound. Ni majukwaa yale yanafungwa ndani, unajengewa majukwaa yani ule mzunguko wa uwanja. Si unaona ramani yake? Maana mpaka leo nitoe siri sasa. Uwanja wa Yanga muundo wake ni kama Jizo Sound, majukwaa ya Jizo Sound yale. Unafungwa facility nje, kinachoenda kutazamwa kwa ndani ni yale majukwaa ndio yanajengwa. Kwa cha kwanza facilities zimeagizwa, nimeambiwa. Na sio nimeambiwa, ziko njiani, hazina siku nyingi, facility containers zinafika hapo. Cha kwanza ule uwanja unavyotajwa miezi 18, shughuli kubwa itakuwa ni majukwaa ndani, sio nje huko. Nje unafungwa ule kama mnara. Unafungwa, unafungwa, unafungwa. Kwa uwanja wa Yanga unajengwa kama mnara. Facilities zinaagizwa kutoka nje. Ndio maana unaweza kukimbilia kuona matofali pale. Wale hawajengi kuta. Hawajengi fence ya soko. Uwanja wa Yanga sio kama fence ya soko. Unajengwa kama mnara, unafungwa, facilities za kufungwa. Ndio watu wanaona, mbona wao sikujenga? Hawajengi wale kwamba ukiona wamesafisha pale basi matofali yanakuja, yatakuwepo, lakini wanajenga kwa kufungwa facility. Ndio zimeagizwa na ile kampuni kutoka Uchina. Ndio wanasubiri pale. Sasa haraka ya kwamba itakuwaje, nafikiri watu hawajui unajengwaje. Huwa haujengwi kama fence ya soko ama vifensi fence kwenye nyumba zetu. Nataka matofali ya kuchoma, si matofali ya fundi yuko wapi, pima maji yuko wapi? Ule haujengwi kwa pima maji. Unajengwa kama mnara. Unafungwa, facility za kufungwa zinaunganisha. Ndio unavyojengwa. Kwa hiyo asilimia kubwa facility zake zinatoka nje ya nchi. Ndio maana unaweza kuona pale hawajaanza kujenga. Wanasubiri facility zifike ndio watu wanakuwa sasa. Na unaweza kushangaa ndani ya mwezi mmoja zimefuka. Sio kama ule wa Arusha unavyoona. Ndio unavyojengwa viwanja vya kisasa, vijengwe na matofali. Kama CCM Mkwakwani, sio kama wapi, ule unajengwa kwa facilities za kufungwa kama watu walikuwa wafahamu. Ndio maana wamekawia. Mnaona wanakawia, hapana, wanakuja wanafunga kama mnara. Pale kazi ya kufunga siku chache tu. Sasa wengi hawajui. Sisi umeona hata kwenye ramani hauna matofali ule, si unaona ramani yake pale ile. Unaona sasa kwa ukija pale kitakachoenda kushughulika ndani ni majukwaa haya. Sasa majukwaa yako ndani. Lakini mzunguko wa uwanja, ujenzi wa uwanja wa Yanga ni kama mnara. Kwa vitu vyake ni facilities za kuunganisha. Vinatoka Uchina. Wameagiza tu meli inakuja. Na haina siku nyingi kwa sababu tangu tumeondoka pale, imeondoka kwa maelezo kutoka China. Hawana muda mrefu mpaka mwezi huu hapa, katikati ya mwezi facilities zitakuwa ziko pale. Tunaona container tu. Pale zitajaa sana container. Ule uwanja zitajaa sana container ndio zinashusha pale vitu. Sio matofali ya kuuliza vibrate gani, sio vibrate wapi, ana vibrate ya kuuza tofali. Wale wanajenga kama mnara, wanafunga facilities. Ndio kitu ambacho kinasubiriwa pale. Na wengi hawajui, maskini ya Mungu. Hawajui.
Tukizungumzia kwa upande wa Simba Sports Club, kwa haya ambayo yanaendelea hivi sasa, na ukiangalia bado muda mfupi tu ligi ianze, na ukiangalia ni mechi tano tu ambazo inatakiwa wacheze wafanye vizuri. Hii haiwezi kuwaharibu kwa namna moja ama nyingine.
Wako baadhi ya Simba hawaiombei mema timu yao. Wako baadhi ya viongozi Simba hawaiombei mema timu yao na mashabiki. Kuna mashabiki Simba hawaiombei mema timu yao. Timu yao hii ina unyonge mkubwa sana kwenye ubingwa wa ligi. Ina unyonge kwenye furaha ya ndani ya ligi. Angalau mwaka huu ndio wapo kwenye mazingira ambayo ni kama yana ushindani, anahitaji dua. Japo kwa msimu huu kwa Yanga mimi nasema bado ni msimu mzuri sana kuliko msimu uliopita wa ubingwa wa ligi. Lakini wao wameendelea kuchukua godoro la sufi kuliweka chini ya unyevu. Unabeba godoro la sufi unaenda kuliweka chini ya unyevu. Sasa Simba wanabeba godoro la sufi wanaweka kwenye sakafu ya unyevu. Hii migogoro inayoendelea haiwasaidii kwa sababu kutengeneza taarifa za taharuki kwenye timu sio kitu kizuri. Labda ifanywe na mtu wa nje ya timu. Wanafanya watu wa ndani. Kuna watu pale mashabiki wa Simba wanaumizwa kweli ile gari zilizoletwa na Jeruti. Hawataki. Wakati mwingine Bo akifanya maendeleo hawataki. Sasa je, nani? Yeye mnataka nini kwenye hizi timu? Mbona mmekaa kama chawa?
Yaani mnataka kukaa sehemu yenye manufaa. Unajua chawa anapenda uchafu. Chawa ni watu wanaopenda uchafu. Kwa nini mnakuwa chawa? Kwa nini hampendi maendeleo ya hivi vilabu? Hata sisi tunakosoa tunataka maendeleo. Ndio mimi juzi kabla ile basi nikija mimi nitapanda nilione. Sana natamani. Natamani sana. Hizi timu zote maendeleo. Ndio nachotaka tuone. Nipande. Yanga Afrika sitakwenda uwanja. Na ndio maana nikiambia kuna mkataba nakimbia haraka sana nikaone. Sasa nyinyi bora mnakuwa chawa, mnapenda uchafu. Hawa watu mnawagawanyisha gawanyisha, mna maslahi gani na hizi vilabu? Nchi imejaa sana watu wachafu hii nchi yetu hii. Kwa maeneo yote. Bana kwa uchawa uchawa tu kujuana juana. Ndio kunaleta shida ya mambo kama haya. Haiwezi kuwa hivyo. Kipindi hiki ndio walitakiwa wakae na umoja, mshikamano, likitokea jambo, yani wao ndio wanakabidhi taarifa kutoka nje. Wao ndio wanazivuruga, wanapeleka nje, wanavurugana. Sasa kuna nani anachelewesha mshahara? Mshahara wewe mwenyewe wakati mwingine unachelewa hata kula nyumbani kwako. Kwa mshahara wa mtu. Sasa ukichelewa mshahara wa mtu shida nini? Kwani kafukuzwa kazi? Mimi kitu kama kuna wachezaji wameondoka kabidi, wanadai miezi 10, wameondoka. Wao mshahara umechelewa. Wangapi mishahara yao inachelewa? Tutoe siri za watu hapa. Na wengine atakulipwa hawalipwi. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni hoja ambayo ya kuipa hata.
Hii ina maana gani kujirudia rudia habari kama hizi ambazo hata msimu uliopita tumeona wakati wanaenda kucheza timu yao mechi yao ya nje waliweka mkutano ambao ulileta mgogoro mkubwa sana. Na hata sasa tunaona tunaelekea mwisho wa ligi wanaleta migogoro kama hii. Shida ni ipo kwa uongozi, shida ipo kwa
Yaani moja ya kitu ambacho hakitakiwi msimu huu Simba na baadhi ya watu hawataki timu ipate mafanikio ili uharibike uchaguzi mwakani. Na kuna watu wanataka timu ipate mafanikio ili wapate nguvu kwenye uchaguzi mwakani. Unaona shida sana. Maslahi binafsi ndio yanawagharimu. Na ndio maana unaweza kukuta kwenye hili wapo wanaoshangilia hivi, wapo wanaolaani hivi. Huyu akisimama akasema jambo hili anaonekana anapendelea fulani, huyu akisimama akasema jambo hili anaonekana anamchukia fulani. Sasa haya ni matatizo ambayo wao wanayatengeneza kwenye timu yao.
upande wa Simba Sports Club baada ya kutangaza kwamba Jeruti ameleta gari yake. Lakini maneno yamekuwa mengi kwamba sasa hivi kuna mgongano wa hapa na pale kwenye ndani ya Simba, mara mshahara hawalipani. Hii imekaaje, Zuberi Mkalaboko?
Simba jiko la gesi wanalinunulia utambi.
Simba
Jiko la gesi wanalinunulia utambi. Kama hawajui wanachokifanya, basi wanafanya kitu ambacho hawakutakiwa kufanya. Hiki cha kutangaza habari mishahara wachezaji hawajalipwa ama kuna nini kwa wakati huu, wala vita sio mishahara, ni ule mgawanyiko wa makundi ndani ya timu yao kuonesha kwamba timu inalo tatizo kubwa. Haya yanayofanyika na Jeruti, upo upande hakukubaliani nayo, hauridhishwi. Ni kama Jeruti ana prove wrong. Wakati mwingine yanaweza kufanyika na upande mwingine, upande wa Jeruti pia wakubaliani nayo, wanaona kama yanafanywa wrong. Lakini kwa namna ipi? Kwa namna hii, kila mtu nilitegemea sasa hivi mashabiki wa Simba ndio wangekuwa wanashukuru Mungu kwelikweli. Wanapuuza kila taarifa inayowatenganisha, wanapuuza kila taarifa inayowagawa. Wangekuwa wanatembea na mabango yana picha ya Jeruti na Mo kuonesha mshikamano kwenye timu yao. Wangekuwa wanapita na sauti za kuunganisha viongozi wao. Wangekuwa wanasimama kwa kuhamasisha umoja kwenye timu yao, iheshimike katiba yao ya kuwapa nafasi ya wote kwa vile wanavyofanya kazi. Lakini bahati mbaya kwa nadharia tunachokiona, yani kama mmoja akifanya kazi, yani kama wakewenza, mmoja akifanya kazi kitu kizuri, upande wa pili wananuna ndani ya timu hiyo. Mwingine akifanya kitu kibaya, huyu anataka kushangilia sana. Ndio maana tutoka watu wanabeza basi wako ndani ya Simba, sio nje. Acha mambo ya upande wa pili. Upande wa pili watu tunawajua na wanajuana, wanabeza wao wenyewe. Sasa nini ambacho tunatakiwa kusema? Sisi sio wahasi na mpira wa nchi hii. Hata sisi ambao tuna nafasi ya kushauri, kusema, wakati mwingine wanaweza kutugawa, kumbe kwa sababu tunaongea maneno ambayo hayawafurahishi. Wajua historia inatuhukumu mashabiki wa mpira wote na viongozi waliopita wa nchi hawajawahi kuwa na uchungu wa hivi vilabu, hawajawahi kuwa na dhamira ya dhati na hivi vilabu. Ndio maana walikuwa hawana maoni ya kutaka hivi vilabu vifuate matokeo, na ndio maana ikitokea kitu kinaonekana ambacho wao kimewahi kuwashinda huko nyuma, wanaamini hakitotokea kabisa, kama ambavyo watu wanaamini kabisa Yanga hawatujenga uwanja, kama ambavyo watu walikuwa wanaamini Jeruti hatoleta basi. Unaona kilichokuwepo. Kwa hiyo hawa wote kwa historia hawajawahi kuwa na msaada kwenye nchi. Lakini hiki ambacho kinaendelea Simba ni cha kustaajabisha. Habari za kuchelewa mshahara ushawahi kuwa mjadala mkubwa. Kwa nini unakuja sambamba na ripoti ya basi? Kuna watu hawataki kionekane kitu chema kwenye ile klabu. Na mimi nilikuwa nikisema mara nyingi, na kuwashauri. Hatuoni ubaya kunaposhauri maendeleo kwenye hizi timu, lakini inapofikia mambo ya kweli ungeni watu mkono. Mimi siwezi kutoka hapa sasa hivi nibeze basi. Hizi timu hizi zinataka facilities. Mimi nione kabisa nimeshuhudia mkataba watu wanasaini uwanja utajengwa na mimi nipo pale. Nataka nione usitokee ili nipate pa kusema. Siwezi kubeza kila kitu. Sasa huu ujinga wa kubeza kila kitu ndio maarifa yetu yalipofikia. Tumejaa tunabeza kila kitu. Sasa ule ni unafiki wa kimkakati ambao tumetengenezewa Watanzania. Hata kwenye siasa tuko hivyo hivyo. Tunabeza kila kitu. Kila kitu kubeza tu. Unacho ushai kufanya wapi? Wapi ushai kufanya utupe vitu tofauti? Sasa hilo ndio tatizo ambalo naliona Simba, kwa maana kwamba wao jiko la gesi wanalinunulia utambi, wakati jiko la gesi linataka gesi. Jambo jema liendelee kutazamwa kama jema. Sasa jambo jema linageuka uadui, wamegawanyika. Kwa nini? Unajua hawa matajiri wao wanaviongoza hivi vilabu kwa kuwagawa wanachama kwa maslahi yao. Kwa hata kutokea mtu anaweza kusimama kuzungumzia maslahi ya klabu anaonekana mbaya. Na msemaji yoyote anaita kwa ukiona anashambuliwa anaongea kitu ambacho wao hawakitaki. Sasa hiki ndio kitu ambacho mimi sikutegemea kwao. Sasa hivi tuanze kuona mikelele, baada wakae wanashangilia, wanaunganisha umoja, wanafurahi waliyeleta, wanaangalia na huyu aliyeahidi. Mosi juzi tu tumemsikia Mzee Magoli anasema atajenga uwanja. Ingekuwa sasa hivi watu wanahoji vipi? Kwa sababu huwezi kuwa unahoji habari ya uwanja wa Yanga mnashinda kumhoji Mo aliyetoa ahadi juzi. Anajenga kuanzia lini? Wapi? Utakuwa na nini? Kwa swali la kwanza la mashabiki wa Simba ni kumuhoji Mzee Magoli, hiyo ahadi ya uwanja wa Mo itakuwa lini? Unajengwa wapi? Kwa bei hiyo, kwa ukubwa gani? Si alitoka juzi akasema uwanja atatujengea mwekezaji. Unajengwa wapi? Lini? Kuliko kuulizia uwanja wa watu ambao wamesaini mkataba jana hapa.
Leo tumeona afisa habari wa Young Africans Ali Shabani kama kwenye page yake ameweza kusema kwamba Young Africans mpaka sasa hivi bado hawajafanya mazungumzo na mchezaji aina yoyote wala kuzungumza na kocha mwingine kwamba anaweza kaja ndani ya Young Africans. Hii ina maana gani? Na ukiangalia Yanga wanakaribia kumaliza msimu.
Hayuko sahihi Ali. Kwa sababu ukifanya makubaliano na mazungumzo na mtu, mkifikia usajili si mnamtangaza. Sasa wewe unaweza kuzungumza jambo la watu usiolijua. Yanga wakifanya makubaliano na mtu angemtangaza. Sio anatutangaziaga wachezaji, tunaenda mpaka kwenye app sisi. Hapo njoo saa 6 mchana tuna jambo letu, si hawa. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba wanahitaji kumaliza msimu, waje na mpango wa msimu ujao. Sasa hivi kujadilia bali msimu ujao ni uongo umetawala na watu kutaka followers na viewers kwenye akaunti zao. Bala leo Aziz Ki anakuja, bala leo si nani anakuja, bala leo si nani anakuja. Sasa inakuwaje? Kwa kuwatangazia namna hiyo. Ukifika muda watasema, tuwape muda. Hata Simba wasilishwe maneno mdomoni viongozi. Ukifika muda watasema wamemsajili nani nani. Sasa hivi ligi tunakwisha. Inaelekea ukingoni, ligi yetu bado ina mechi kama 6 7 hazijaisha. Na kama unavyojua ligi yetu sisi tunajikorogea mtoli. Kombe la dunia linaendelea, kwetu inaendelea na yenyewe. Yaani tuna dunia ya kwetu duniani. Sisi tuna dunia ya kwetu duniani. Tanzania tuna dunia ya kwetu duniani. Unaelewa vizuri?
Tanzania
Tuna dunia ya kwetu duniani. Ligi yetu zote zinakwisha, sisi tunaendelea huko. Na wala hatubabaiki. Hatuna hata shida. Na utupangii, ndio namna ambavyo tunaenda. Sisi taifa huru, hatupangiwi.
Lakini kwa namna, kwa jicho lako la ukocha ukitazama Yanga inamhitaji kocha mwingine ambaye anaweza kuwa kocha mkuu pale?
Kwa maana ya kuboresha timu yao. Wanahitaji kupata makocha wazoefu wenye profile nzuri. Unajua ni zaidi tu ya kocha kufundisha timu. Unahitajika kupata makocha wenye profile kubwa na kuitengenezea timu kwa ukubwa. Bado kwa sababu Yanga inapitia mpito. Moja ya kitu ambacho anahitajika kupata kocha mwenye profile kubwa ambaye anaweza kaipa timu utulivu kwa ukubwa. Hicho ni kitu muhimu pia. Kitu muhimu kwa kocha wa Yanga, wale timu kwenye mechi ya fundi walivyo, wanahitaji kupata kocha mkubwa kuwapa utulivu zaidi.
Nashukuru sana.
Asante sana.